Kwa nini tunatumia muda mwingi tunaomba na hatupati? Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 anasema, hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kuomba katika akili zetu kwa mapenzi ya kibinadamu inasababisha tunaomba nje ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Tunatumia mapenzi ya kibinadamu. Biblia inasema Mungu mawazo, Yeremia 11 29 11, Yeremia 29:11. Mungu anawaambia wana wa Israeli, mawazo anayowazia, Yeremia 29:11, mawazo anayowazia ni amani, ni mema, sio mabaya, si ndio? Mungu ndio anatujua anatuwazia nini. Kwa hiyo usiposhika au usipojua Mungu amekusudia nini kwenye maisha yako, hauwezi ukaomba sawasawa na mawazo Mungu anayokuwazia wewe. Kabla ya kuingia katika kuomba, jambo la kwanza nalo shauri ni kwamba uyajue mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, kwenye kile unachokiomba ni nini. Unapoomba kwa habari ya utumishi wangu, habari ya uchumi, biashara, fedha, habari ya mahusiano, habari ya ndoa, lazima ujue wazo la Mungu ni nini juu ya kile unachokiomba kwanza. Usiingie kuomba ukaomba na mapenzi yako wewe, utakosa na utakuwa unapoteza muda. Cha kwanza lazima ujue mind ya Mungu, akili ya Mungu. Napenda kumwambia Mungu mawazo yako au wazo lako ni lipi katika hili nalo kuendea mbele. Akiniambia ile wazo lake, nalichukua lile wazo ndio nalitangaza sawa sawa na neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi leo tunapoteza muda katika kuomba kwa sababu tunaomba mapenzi yetu sisi, tunaomba mawazo yetu sisi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 anasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Ujasiri tulionao sisi ni kwamba tukiomba kitu sawasawa na nini? Na mapenzi yake, anafanyaje? Anatusikia. Wakati gani anakuwa atusikii? Ni wakati ambao tunaomba mambo kwa mapenzi yetu wenyewe, hasa tunapokuwa tunaomba kwa malalamiko, kwa uchungu. Biblia inasema maombi ya mtu ambaye analalamika ni sawasawa na mtu anayepiga kelele masikioni. Kwa hiyo Baba yetu wa mbinguni, Mungu aliyetuumba, ambaye ni chanzo cha uumbaji, tunapomlalamikia na kumlalamikia tunapiga kelele. Tunapoomba katika mapenzi ya kibinadamu pasipo kuyajua mapenzi ya Mungu katika tunachokiomba, tunapoteza muda wetu bure. Tunashauriwa tuombe muda wote katika Roho Mtakatifu. Yeye ndiyo anayejua mapenzi ya Mungu. Amesema kwenye Warumi 8:26, amesema hatujui kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu katika hali ya kibinadamu. Yeye anayetusaidia kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu kwa kuugua ndani yetu kusikuweza kutamkika. Yaani tunalia Aba ndani yetu. Kuna mtu